Mfano madda, hii ni filu sahihi lakini mudhaafu thulathi. Tumeelewana vizuri? Filu sahihi lakini tumeelewana vizuri eh? Madda asluhu madada, asluhu kawaida madda asluhu. Sunaona kuna herufi mbili zimefanana, kwanza aini kilma, lamu kilma ni herufi dalili ile, ni dalili ile. Madda asluhu eh? Madada, sio eh? Madada, tumeelewana vizuri eh? Ni aini kilma, lamu kilma ni herufi moja tu. Ndo akasema min jinsi wahidi, ni katika jinsi hii moja, sio min jinsi wahidi, ni katika jinsi, akikusudia ainil kilma na kama alivyosema wa huwa an takuna ainuhu wa lamuhu min jinsi wahid, yani ainil kilma lamul kilma ni herufi hii sawa. Tumeelewana vizuri eh? Hiyo ndo tunaita nini? Mudhaafu thulathi tunaita tumeelewana vizuri eh? Ndo tunaita mudhaafu thulathi, tunaita mudhaafu thulathi. Tumeelewana vizuri sawa? Naelewa vizuri? Naelewa vizuri eh. Sasa mudhaafu mazidu ni ipi? Ni mfano istamadda, istamadda, ambapo pale tumezidisha hamza i, si ndio? Sin na te, jumla harfi ngapi hizi eh? Eh. Sawa, imezidisha herufi ngapi? Ambako kuna hamza hiyo baina alifu hiyo twaiona, sawa eh? Alafu kuna sini kwa hapo, sio? Alafu kuna nini? Kuna te. Lakini ukizitoa hivi fiili inarudi pale pale kwenye mudhafu thulathi. Ukizitoa hizi herufi tatu, alifu hii hapa ambayo ndo hamza, sio eh? Unatoa na sini na nini na te, unatoa na te, si ndio? Ukizitoa hizi fiili inarudi kule kule kwenye nini? Mudhaafu thulathi, ambao unapata kwenye madda asluhu madada, madda ya muddu hiyo, sio sawa? Marra, tumeelewana vizuri eh? Mfano marra asluhu marara, asluhu eh. Sasa hii ni mudhaafu thulathi. Tukisema tupate ile mudhaafu mazidu, ndo tunakwenda istamarra, tunakwenda kupata sawa eh? Ambayo iliyotoka kwenye marra kule, sio? Tunakwenda kuzidisha istamarra. Tumeelewana vizuri eh? Tumeelewana vizuri eh? Au ukakuta lamma, tumeelewana vizuri eh? Sio ila lamma a usije ukachanganya vizuri, sio lamma a hatuizungumzii kama inavyoeleweka huko, sio lamma lamma. Tumeelewana vizuri eh? Eh? Lamma, tuko pamoja eh? Sheikh Hussein, tuko pamoja eh? Tuko pamoja kaka eh? Lamma hii ni mudhaafu thulathi, tumeelewana vizuri eh? Lamma ni mudhaafu thulathi, tumeelewana vizuri eh? Mudhaafu thulathi, tumeelewana vizuri ni nini? Mudhaafu thulathi, tumeelewana vizuri eh? Sasa mudhaafu mazid ndo ile alama, tumeelewana vizuri eh? Inakuwa alama ambayo imetoka kwenye nini? Lamma, tumeelewana vizuri eh? Imetoka kwenye nini? Lamma, sawa eh? Eh. Tukitaka tupate mudhafu mazidu ndo tunapata alama, alama, sio alama, usiongeze kule alama. Tumeelewana vizuri jamaa, tuko pamoja eh? Tuelewana eh? Tuko pamoja mm. Sasa amesema namna mbili, si ndio? Amesema namna ngapi? Kwa maana namna ya kwanza ndio hiyo mudhaafu thulathi wa mazidu, si ndio eh? Namna ya pili kuna mudhaafu rubai wa mazidu, sawa eh?
Kuna filu yenye kukazwa lakini ya harfi hizi nne, sawa. Mudhaafu rubai, alafu wa mazidu. Kuna harfi ambayo ni sahihi lakini yenye kukazwa. Tumeelewana vizuri eh? Yenye kufanyaje? Yenye kukazwa. Tumeelewana vizuri mm. Lakini ni rubai. Tumeelewana vizuri eh? Tuko pamoja sawa eh? Tunaelewana vizuri eh? Eh. Ni ipi hiyo? Labda tuijue. Asema wauwa nayo uhu ni kuwa faul kilma, antakuna fauhu ni kwa nini faul kilma walamuhul ula, walamuhul ula, na lamu yake ile ya kwanza, lamu yake lamul kilma ya kwanza, min jinsi, ni katika jinsi hii moja. Sawa sawa. Wa huwa an takuna fauhu, ni kuwa faul kilma, faul kilma, walamul ula, na lamul kilma ile ya mwanzo, min jinsi, ni katika jinsi, yani era faul kilma, faul kilma yake na ile lamul kilma ya kwanza. Sawa, lamul kilma ile ni katika jinsi sawa sawa. Lamul kilma ya kwanza na ile faul kilma ni herufi hii ni herufi hii. Lamul kilma ya kwanza na nini na faul kilma ni katika herufi moja. Tumeelewana vizuri eh? Sawa eh. Alafu wa ainuhu, na ainil kilma yake, walamuhu, na lamul kilma. Tumeelewana vizuri eh? Lamul kilma ipi? Athaniyatu, ila ya pili, min jinsi, ni katika jinsi hii moja tu. Sawa. Ainil kilma na lamul kilma ile ya pili ni katika jinsia hii moja. Tumeelewana vizuri eh? Ni katika jinsia hii tunakwenda kukuta raj raja, mfano hivi raj raja. Tumeelewana vizuri eh? Ni mudhaafu rubai, sio eh? Nakwenda kukuta raj raja. Tumeelewana vizuri. Ukizidisha inakuwa taraj raja. Tumeelewana vizuri eh? Sawa eh? Raj raja. Tumeelewana vizuri eh? Ambayo si ndio ni faala la hiyo, si ndio? Ukizidisha inakuwa taraj raja, maana yake tafaala la. Tumeelewana vizuri sawa? Tuko pamoja eh? Ni filu sahihi nini nini eh? Au mfano zalzala, mfano zalzala, sio? Ukizidisha inakuwa tazalzala. Tumeelewana vizuri sawa eh? Kwa hapa alivyoeleza ndio mudhaafu rubai wa mazidu, sawa mm. Sasa ambaye ni mahamuz naye, wa amma alfi'lu almahmuz, ama filu ambaye naye ni mahamuz, si ndio eh? Fahuwa nayo ayakuna ahadu usulihi, ni kuwa moja ya asili zake, ni kuwa moja ya asili zile herufi zake zile, hamzatan, ni kuwa ni nini? Ni hamza katika moja zile herufi zake za asili zile, mmojawapo hamzatan, iwe ni nini? Iwe ni nini? Hamza. Tumeelewana vizuri eh? Wa amma alfi'lu almahmuz, ama fi'lu mahmuz, fahuwa nayo ayakuna ahadu usuli, ni kuwa moja ya zile harfi zake za asili, hamzatan ni hamza. Tumeelewana vizuri eh? Sawaan ni sawasawa, akanat faan, imekuwa ni faul kilma, am ainan, ama imekuwa ni nini? Hapo kuna takhairi, sawa. Inaweza ikawa ni faul kilma ndo ni hamza, au ikawa ni aini kilma ndo ni nini? Ni hamza, sawa eh? Am laman, au ikawa lamul kilma ndo ni nini? Ni hamza, au ikawa lamul kilma ndo ni nini? Ni hamza. Mfano akala, akala, si ndio? Mfano akala, hii ni maamuzul fai, faul kilma tayari ishakuwa ni hamza, sio?
Au saala kama tulivyotoa mwanzo, eh? Saala hii ni maamuzu aini, maana aini ile kilima imekuwa ni herufi ya nini? Ambayo ni hamza, sio? Au qaraa, lamu kilima hapo imekuwa nini? Hamza. Tumeelewana vizuri eh? Tuko pamoja? Mnanielewa vizuri? Mnanishika vizuri? Eh.